Ndugu mgeni rasmi, pia penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Changamoto hizo ni pamoja na upungufu wa madawati yaliyopo ni 50 na pungufu ni 40. Hali hii inasababisha wanafunzi kukaa chini, miandiko yao kuwa mibaya. 5, upungufu wa rasilimali fedha za kuendeshea shughuli za kila siku za shule.
Lakini yote kwa ujumla wake, yapo mengine ambayo nafikiri mwalimu, hata nikisema nikupe photocopy machine leo utapata tabu tu. Huu ni ukweli usiopingika. Lakini kwa sababu mapungufu yapo tutayafanya. Umesema una upungufu wa madawati 40. Nimeona kwenye andiko hapa. Lakini mimi wakati ninakuja hapa nimefanya mazungumzo na wadau kadhaa ambao pia haikuwa rasmi sana kwa sababu kuna masuala ambayo tunapaswa kuyazungumzia. Nimemshirikisha rafiki yangu Lamek Airo Okambo. Nimeongea naye asubuhi kwamba ninakuja Kagecha, lakini uzinduzi wa madarasa kuna uhaba wa madawati. Yeye hapa ametuma shilingi 500,000 kwa ajili ya madawati. Nikiwa hapa nimeongea na Sango Kasera, kamuuliza bwana, Kagecha tupo Kagecha tuna uhaba madawati. Yeye hapa ameahidi madawati 15, 15 na tarehe 6 zinakuja madawati 15. Kwa hiyo kuna wadau wengine pia nimewazungumzia kwamba jamani, nipo kwenye tukio lakini kuna swala la madawati. Wao hawajanijibu. Watakaponijibu tutaweka vizuri. Kwa hiyo ukichukua madawati 500,000 ya Lamek kama madawati 10, madawati 15 ya Sango, madawati 25. Tuna madawati 25 hapo tayari. Kwa hiyo una upungufu wa madawati wangapi? 15 tena. 15 tena hapa najua mna madawati. Ina maana hapa mna madawati ukarabati hata moja. Kama yapo pia hajazungumzwa kama mkakati wa kukarabati. Kwa hayo ya kukarabati, tukikarabati tutapata madawati mengi zaidi. Kwa mimi binafsi, kwa sababu wale marafiki zangu wamechangia hayo madawati 25 tayari, basi yale madawati 15 tutapata mtu mwingine na marafiki wengi wao wataleta. Mimi ni karabati yale mengine yote ya kukarabati, mniambie ni mangapi tuyakarabati yote ili madarasa yaanze kufanya kazi. Na kama fundi yuko hapa hapa aje tuingie naye mkataba hapa mbele yenu, atuambie ni lini atakabidhi madawati yetu. Ndugu zangu, naomba nitumie nafasi ya kipekee kuwashukuru kwa ushiriki wenu. Lengo letu ni kutatua changamoto zinazotukabili shule yetu. Tumeendesha changizo fupi, haikupangwa, lakini mmetoa kwa moyo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana wote mliotoa. Asanteni sana wote ambao hamkutoa kwa sababu hamkujiandaa, lakini wote ni wapenda maendeleo. Nashukuru wale wote ambao wametupatia. Lamek Airo katupatia 500,000, namshukuru sana. Namshukuru Sango kwa kutupatia madawati 15. Namshukuru sana mwenyekiti wa kijiji kwa kutupatia dawati moja. Lakini pia nashukuru wananchi na viongozi wote na wataalamu kwa kuchanga shilingi 260,000 kwa ajili ya ukarabati wa madawati chakavu, madawati 25. Asanteni sana, na niseme kwa siku ya leo tuishie hapo.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.